Baada ya kupangana mbele yenu, aliwaambia wakuu wa wilaya na wakurugenzi kipaumbele iwe kuboresha maeneo walipo sasa, na aliwaelekeza wakurugenzi mkoa wa Dar es Salaam wana hela, maeneo waliowapeleka wamachinga yaboreshwe. Kwa hiyo leo hapa katika moja ya ajenda pia ni kukumbushia msukumo wa serikali namna ambavyo maeneo walipo huko wamachinga wanaboreshewa maeneo yao, mazingira mazuri ya kufanya biashara, lakini pili, vyombo vya usafiri na ruti. Alitamka Mheshimiwa Rais akiwa Mbagala kwamba LATRA wapeleke magari kwenye maeneo hayo ya masoko, na mimi niliwaagiza LATRA na waliniletea taarifa. Sasa maeneo yale ambayo mnahisi nyie bado hawajapeleka usafiri, kama hivi leo mmeniambia Kijichi, nitafuatilia kwa LATRA nini kimetokea. Kwa hiyo mimi nishukuru katika mambo haya ambayo mmeyawasilisha kwangu, mmeonyesha namna ambavyo mna imani na serikali, na sisi ambao tupo tunamsaidia Mheshimiwa Rais, tunaona faraja kwamba mna imani hiyo na tunaweza tukafanya kazi kwa pamoja kushughulikia matatizo yenu vizuri, na hatimaye kila mmoja akaendelea kupata riziki. Na zoezi la kuwapanga wamachinga katika mkoa wa Dar es Salaam lilihitaji busara kubwa sana. Nakumbuka tuliwahi kukaa hapa, kikao kile ndio ilikuwa hatima kwamba wamachinga watapangwa hawatopangwa, lakini busara ya pamoja ilitutoa hapa kwamba tupangane. Mheshimiwa, wakati tunasubiri masoko mengine, hii Kariakoo sisi tupishe maeneo yale hatari, lakini humo ndani tuache sisi tujipange wenyewe. Lakini mlivyopangana unaona kabisa hata space sasa, hata kule ambako kulikuwa kupitiki, mmepangana wenyewe tu vizuri tu. Hakika mimi nilifurahi sana. Leo kuna watu ni wapotoshaji, wanakuambia Machinga Complex hamna watu. Tumeenda kuona maonyesho mazuri, watu wamejaa. Sasa hivi Machinga Complex kupata nafasi ni kazi, kumejaa. Kwa hiyo yote haya mimi kama kiongozi wenu hapa nafarijika kusema bwana, tunaomba tuje tukae tuwasilishe mpango wetu. Nyinyi mnatusaidia sisi sasa kuona kwamba kuna changamoto gani, kuna mafanikio gani, kuna kitu gani kifanyike. Sasa nilitaka nianze na hayo kwa shukurani kwamba mkoa uko salama, mnaendelea na shughuli zenu, na nikiri mambo yote mliowasilisha mimi nimeyapokea yote. La kwanza la kubeba SACCOS ya mkoa wa Dar es Salaam, hilo ndo naanza nalo. Nataka niutangazie umma, tuweke historia sahihi. Leo asubuhi nilikuwa na Benki ya Afrika ambao mmeshakutana nao na rasi. Leo wamekuja hapa kunisikiliza namna gani tunaweza kushirikiana na serikali kuwasaidia wamachinga katika mkoa wa Dar es Salaam. Na ADB wamekuja hapa kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa nia yake nzuri ya kuwasaidia wamachinga. Nimewaeleza, na hiyo ndio maana nataka ni connect na wale ambao hawaelewi umuhimu wa SACCOS kwamba Tanzania hii unapoongelea wamachinga kiasi kikubwa unaongelea Dar es Salaam. Ukubwa wa tatizo la wamachinga unaongelea mkoa wa Dar es Salaam kwa Tanzania. Kwa sensa zilizopita Mwaka ule ilikuwa 720,000 na 20, na kukua kwake ni 6%.
Na 20 27.
Mpaka sasa ukitafuta wamachinga mkoa wa Dar es Salaam watakuwa ni wengi mno. 10% ya idadi ya watu ya Tanzania wanatoka Dar es Salaam. Kuna mikoa inaongelea habari wa machinga kwa manispaa moja.
Kama Kigoma.
Ukisema unaongelea wamachinga Dodoma, unaongelea manispaa ya mjini. Ukisema unaongelea jiji la Arusha, unaongelea mjini. Ukisema unaongelea Mbeya, population kubwa ya machinga wako mjini. Dar es Salaam ni kote. Temeke, Kigamboni, Ilala, Ubungo, kote unaongelea machinga. Ni mji. Kwa hiyo sisi Dar es Salaam unapoongelea kwa mfano Mwanza ni tofauti kidogo, utaongelea pale Mwanza mwenyewe jiji kuna Ilemela. Lakini ukienda huko pembeni watu wana shughuli nyingi tu za zingine ambazo hazihusishi sana umachinga. Kwa hiyo ukubwa wa tatizo la machinga ni mawashawishi wale watu wa benki ni Dar es Salaam, na watupe kipaumbele kwamba tungependa kupata miundombinu rafiki ya wamachinga katika kila halmashauri. Yaani Watemeke wawe na machinga nzuri rafiki ya kubeba wamachinga wa kutosha. Kigamboni, Ilala, Kinondoni, Ubungo, ili sio wote tukimbilie mjini, kwa sababu maeneo hayo yote ni mji. Nikawaeleza hilo na nimewachekesha kwamba hapa ni New York, Washington, Dodoma. Kule ni makao makuu ya serikali, hapa ni mji wa kibiashara. Hapa kila mmoja mwenye matumaini ya maisha ameshindwa darasa la 7 atakimbilia Dar es Salaam. Nimewambia machinga sasa hivi kuna watu wana degree 2 ni machinga. Kuna diploma, kuna certificate, kuna form 4, kuna form 6, kuna wasiosoma kabisa. Lakini jiji linalopokea wamachinga ni Dar es Salaam. Nimeenda mbali, nimewambia na majeshi, watu wanaomaliza JKT wote, ikija interview hapa kwamba wanatakiwa kwenda polisi, magereza, wapi, ukimuuliza anakwambia mimi machinga baada ya kutoka JKT. Wapo hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo mkoa huu unapokea, unazalisha wamachinga kila siku. Kwa hiyo Dar es Salaam haiwezi ikawa treated equally na mkoa mwingine wowote ule. Na ili watendee haki, hata unapotaka kusema tufanye majaribio ya kitu fulani cha mfano, bora tuanzie Dar es Salaam. Mimi nakubaliana kabisa kwamba mjadala wa SACCOS utatuchelewesha, kwa sababu hapa ndo kwenye idadi kubwa ya watu. Kama ni matamanio, kama ni uhitaji wa SACCOS, Dar es Salaam inahitaji mno SACCOS. Mimi nitakachokifanya, kwa sababu naelewa ukubwa wa tatizo, Roma haikujengwa siku moja. Ndio maana hata katika kupanga wa machinga, ndio maana imeanzia Dar es Salaam. Sasa hata tukianza tukijaribia SACCOS, tujaribia Dar es Salaam. Nitakachokifanya leo kwamba mimi kwanza nimekubali lazima tumalize issue ya SACCOS Dar es Salaam, wapate SACCOS yao, na nitaunda katume kakamati kangu kutoka hapa ofisini ishirikiano na machinga, tukapite tukajiridhishe muundo wenu wa SACCOS ukoje, mna watu gani, ili tushauri. Inawezekana pia na information zinazoenda huko sio sahihi. Kwa hiyo wewe mchumi, wewe afisa biashara, na rasi ataongeza watu na DC, Nataka tukatengeneze kakamati kakafanye kazi kufanya mapitio, tuijue SACCOS ya mkoa wa Dar es Salaam, nani mwanachama, masharti ya wanachama, mmejipangaje, halafu baada ya hapo tushauri ipasavyo. Mimi nilidhani rais alikuwa na nia nzuri, na aliposikia kwamba Dar es Salaam inaanzisha SACCOS alifurahi sana. Tutakuwa watu wa ajabu wakati matarajio na matumaini ya kusaidia na dhamira ipo, halafu sisi tukarudishwa nyuma. Kwa hiyo mimi nataka kutanzua huo mgogoro. Naingia yani mzima mzima sasa kwenye hii SACCOS. Nijue tutapitia katiba zenu. Mimi hili zigo la SACCOS nataka lifike mwisho, na sijawahi kushindwa jambo. Imeisha hii. Kwa hiyo Grace nani Eliza, maana mimi nikishasema hivi alafu tuanze kutafutana siku 4 5, si tunapangana. Nimeshatoa maelekezo rasmi ili tafuta mwanasheria wako wa uchumi, biashara, Karumuna atatupa mtu kidogo, DC hapo mwenyeji, waende kwenye ile SACCOS, katiba inasemaje na nini? Kwa sababu kwa kweli mimi niseme uongozi wa machinga mkoa wa Dar es Salaam umeipa heshima kubwa sana serikali mno katika hili swala la kuwapanga wamachinga, utulivu uliopo, namna tunavyoshirikiana. Na mimi nasema hili nitaka kuanza kuwaonyesha ukubwa wa Dar es Salaam kwa idadi ya watu, idadi ya wamachinga wanazaliwa kila siku, kwa sababu tatizo la ajira lipo. Kwa hiyo sekta isiyo rasmi ambayo mtu hakuna complication ya leseni, sijui jina la biashara, mtu anapoona kwamba na mtaji leo 50,000 ni kuingia fanya kazi ya wamachinga, ndio iliyoajiri watu wengi. Sasa baada ya kuongelea swala hilo la SACCOS, kuhakikishia swala la ofisi, mimi nalikubali. Address ni jambo zuri. Wapi mpo? Lazima muonekane na ofisi. Kwa hiyo hilo tuachieni, rasi lipokee, tuangalie wapi tunaweza tukawasaidia. Swala la udhibiti wa majanga ya moto, nimefurahi kwamba mmeliona, lakini mimi nimeshapanga ratiba. Ratiba yangu inaonyesha kesho tuna kikao cha makatibu na wenyeviti wa masoko wote mkoa wa Dar es Salaam, na nimeelekeza na wamachinga mwalikwe. Sasa chukueni hivyo, mnaweza mkatumia wale ile kamati wa machinga nyewe wenyewe wa mkoa, kamati ile mje Anatoglo, lakini chukueni mwenyekiti na katibu kutoka kila wilaya waje wahudhurie kwenye ule mkutano. Jeshi la Zimamoto ndio wenyeji wetu, nimetoa maelekezo, watatoa semina, na baada ya hapo tunataka ihame kwenye kila wilaya. Hayo mliosema fire extinguisher, kuwepo kwa nini ya maji na nini. Kwa hiyo fire wenyewe wanajua namna ambavyo tumepambana na changamoto hizi wakati wa kuzima moto Kariakoo, Karume, pale Mwenge na nini. Kwa hiyo tunataka kesho kikao kile tuelezane mambo muhimu, tuwe na uelewa pamoja ya tahadhari ya majanga ya moto. Kwa hiyo hilo nimelipokea na nimelipokea muda ambao nimeshapanga na ratiba yake. Tukutane kesho katika mkutano Anatoglo. Tutakuwa na kamati ya ulinzi, tutakuwa na jeshi la zimamoto kutoka kila wilaya, kamanda kutoka kila wilaya, lakini watawasilisha mada na nyie mtachangia vizuri, ili ifike mahali kwamba moto basi utokee kwa bahati mbaya. La nne, nimefurahi hoja ya udhibiti wa mapato.
Mmeeleza namna ambavyo mnataka tushirikiane kwa pamoja, uongozi wa machinga na wenzetu wa TRA. Nimesikia hapa mnasema kumbe kuna pia EFD mashine fake. Ehe, watu kuwa na risiti za kusindikiza tu mizigo, serikali inakosa mapato. Sasa mimi naona tumeenda mbali zaidi, yaani kwamba tumetoka kule kupangana, mmebaki na uzalendo na sasa mnatetea nchi yenu kupata mapato. Na mimi nasema hivi, baada ya mpango wa machinga mapato yameongezeka. Baada ya kuwapanga wa machinga mapato yameongezeka. Mimi nafurahi Masudi ananiambia bwana nipe mtu wa TRA hapo, kuna watu wanakwepa ushuru, wanakopa kulipa kodi nini nini. Safi. Kwa hiyo mnaonyesha namna ambavyo mnaweza mkashirikiana na serikali. Kwa hiyo wale wafanyabiashara ambao walizoea kusingizia wamachinga, sasa kwa sababu mmepangwa, mko rasmi, hoja hiyo haipo. Kwa sababu moja ya uamuzi wa kuwapanga wamachinga pia ilikuwa ni upotevu wa mapato. Mtu ana mtaji wa milioni 60 bado anajiita machinga, ana kitambulisho, anauza jumla, anaenda China, ana kitambulisho? Hapana. Lakini niwaambie, baada ya kuwapanga mapato ya serikali, ameniambia kamishna mwenyewe na yule wa Ilala, mapato yameongezeka. Kwa hiyo ili mliolileta, nashukuru kwamba tuendelee kushirikiana na serikali. La tano, mmewasilisha mpango wa kuchangia damu. Nimefurahi kwa sababu juzi bodaboda wameanza, na nyie na bodaboda ni Kulwa na Doto, na nyie hamjataka kushindwa. Na wale wa Muhimbili walieleza namna wamachinga walivyokuwa wanachangia damu wakiwa wanafanya biashara pale kwao. Ehe. Lakini wanasema kwa sababu waliondoka kwa uzuri, lakini tungependa kuendelea kupata wachangiaji. Anasema wamachinga ni wepesi sana kuchangia damu. Kwa hiyo mimi nimefurahi kwamba mmeliona hilo. Kwa hiyo sasa Kulwa sijui ni nani wameanza bodaboda ya juzi, wamechangia damu, lakini nyie mnaenda mbali. Tunataka marathon. Tuitengeneze Machinga Marathon. Mimi niseme tu msiite Makalla, ibaki Machinga Marathon, lakini nyuma yao mlezi yupo Amos Makalla. Iitwe tu Machinga Marathon, tuchangie damu. Kwa hiyo unaona yote hiyo ni mliposikia kuna upungufu, mnajua kwamba tuko wengi, tukihamasishana sisi damu itapatikana. Kwa hiyo mimi nalipongeza sana jambo hilo. Lingine, mmeeleza habari ya udhibiti wa masoko binafsi yasiyo rasmi, kwamba bwana tunaweza tukawa na tukakatisha tamaa wale ambao wamepangwa katika maeneo rasmi. Kama mtu anakuja ni mheshimiwa diwani, ana open space yake, anaanzisha soko lake, na eneo hilo limekaa kimkakati, watu watahama, wataenda hapo na lile wale watakosa wateja. Kwa hiyo mmetuambia tudhibiti haya masoko yasiyokuwa rasmi na ambayo ni ya binafsi. Kwa hiyo wakuu wa wilaya wote, wakurugenzi wataandikiwa barua, maana yote haya mlioyasema rasi ataandika barua kwa wakurugenzi na wakuu wa wilaya kuwaeleza kikao, mpango kazi uliowasilishwa na wamachinga. Kwa hiyo kila litakalosemwa kwa tunataka Itemeke wafanye, Ilala wafanye, Ubungo wafanye, kila wilaya ifanye hivyo. Lakini pia mkasema kuwa kuna elimu ya kuwaendelea kuwapa matumaini wale walioko pale wapate fursa zingine, bima ya afya, uwezeshaji, kwamba bwana tuangalie hiyo namna ambavyo wale walioko kule nao wakaziona zile fursa wakiwa katika maeneo rasmi, ili na wenyewe wapate vivutio vya kuendelea kukaa maeneo hayo, kwamba tumerasimishwa, tuko rasmi, kuna mikopo, kuna bima, kuna nini.
Hao watu hizo taasisi ziweze kuwafikia vizuri. Hilo nalo tumelipokea. Lakini lingine, uboreshaji wa maeneo mnaofanyia biashara. Na hili mmelisema wakurugenzi. Hili Mheshimiwa Rais alilisema sana kwamba muende huko mkaboreshe maeneo. Juzi mimi pale nimwambia Machinga Complex, nikamwambia mimi mkuu wa mkoa nipo wakati wote, kama mna changamoto yoyote hapa Machinga Complex niambieni. Na watu walioko huko waliko wapelekwa wanatakiwa watembelewe. Mna shida gani hapa? Magari yanafika? Maji yapo? Ulinzi upo? Kwa hiyo hili rasi ulifikishe kama lilivyo, kwamba ni ajenda na wafike kwenye maeneo, wasiwatelekeze hao watu. Wakikosa majibu watachanganyikiwa. Lazima wapate majibu, lazima wapate matumaini huko waliko, kuona kwamba mambo yao yanasikilizwa, mambo yao yanashughulikiwa. Kwa wakurugenzi ndio watu muhimu sana, ndio wenye fedha, miundombinu. Swala la LATRA mtalishughulikia. Tutawaita LATRA kwamba kwa nini kwenye maeneo ya masoko Mheshimiwa Rais amesema, mimi nimwandikia na barua, kwa nini bado hajaweza kutekeleza? Kwa hiyo hilo tutalishughulikia. Lakini lingine ni maeneo ambayo wamachinga wamehama, halafu maeneo hayo hayo wengine wameakalia. Parking za magari, malori, kilikuu, bodaboda. Mimi niseme kwamba Ilala walianza, yani walianza kama mfano, kama ile ambayo wasoko tunasema kuna mahali pa kuanzia, tukasema Ilala waanze kupanga vituo vya bodaboda na wale wa bajaji walemavu wawe na vituo vyao, na wale wasiokuwa na ulemavu wasiwaingilie walemavu bajaji zao. Nilisema juzi kuna wapigisha shoti. Yani upotoshaji ni mtu kupigisha shoti. Ikabebwa kama vile tumekataza watu kuingia mjini. Kumbe hawaelezi kuna vituo 9. Hawaelezi kwamba jambo hili ni shirikishi. Na vituo 9 hajapanga mkuu wa wilaya wala mkurugenzi, ni wadau. Kwa hiyo ikatokea hivyo. Kwa hiyo maana yake inatakiwa Ubungo, maana yake ni Manzese, inatakiwa Temeke, tayari wana mipango yao. Kwa hiyo tukasema tuanze na Ilala. Kwa hiyo kama Ilala si unaona wamepangana wenyewe sasa kimya. Lakini tutaendelea kuboresha, kuondoa hayo manunguniko, maeneo hayo yatunzwe, yaheshimike.